Hapa tuko na hizi tatu chafu ambazo sasa hivi zimekuwa zikija kwa kasi, lakini pia zinazidi kuja kwa juu sana ndani ya chama cha CCM, na wamekuwa katika mwongozo mzuri, jitihada nzuri, lakini na ushawishi mkubwa sana ambao unawafanya viongozi wengine waendelee kujifunza kupitia viongozi hawa watatu. Ni hapa nikiwa na Chongolo ambaye kwa sasa hivi ni mbunge wa Songwe, lakini pia nisimsahau Amos Makalla ambaye kwa sasa hivi ni katibu mwenezi wa chama cha CCM, lakini pembeni yangu nikiwa na Peter Msigwa mchungaji ambaye pia kwa sasa hivi katika wale viongozi ambao wanakuja kwa kasi sana na hata jitihada zao zimekuwa ni kubwa, na inafika muda ambao watu wanajiuliza isije ikawa ni kwa sababu tu kuna maandalizi ya uchaguzi kwa mwaka 2025, ndio maana kumekuwa na viongozi na wimbi kubwa sana la viongozi kuweza kuja kwa kasi sana tena kwa jitihada madhubuti, na wamekuwa na ushawishi mkubwa sana. Sera zao zimekuwa ni kubwa, lakini pia hata ule ufanisi walionao katika uharakati zao za siasa zimekuwa ni kubwa, na wamekuwa wakiwafanya wananchi waweze kuwapenda na kuweza kuwasikiliza, lakini pia kuweza kuvutiwa kwa asilimia kubwa. Yani ukijaribu kufuatia mikutano ya Chongolo amekuwa akijaribu kuweza kuwashawishi, lakini amekuwa ni kipenzi sana cha Wanasongwe, hilo halina ubishi. Lakini hebu jaribu pia kumfuatilia Amos Makalla ambaye ameweza kuchukua nafasi aliyokuwepo Paul Makonda ambaye kama katibu mwenezi wa chama hicho pia amekuwa na ushawishi mkubwa sana, na hili halina upingamizi na halina ubishi. Yani hivi vipara vya CCM chafu tatu ambazo sasa hivi nimekuwa nikiziamini, lakini nimekuwa nikizikubali, lakini pia hata kwa watu wengi sana wamekuwa wakiweza kuwaposti na kuweza kuwakubali kwamba hawa ni vipara vya CCM chafu tatu ambazo sasa hivi zimekuwa zikikubalika, lakini pia zimekuwa na ushawishi mkubwa katika harakati za kisiasa.